For deliverance, every woman,
Kila mwanamke ambaye umepitiza siku za kujifungua,
if you're overdue,
zimepitiliza, una mimba lakini siku zimepitiliza uzae, simama.
you're overdue. You're pregnant, but you're overdue, please stand.
Simama, njoo hapa.
Stand.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya upako wa kumfungua mwanamke kutoka kwenye vifungo vinavyozuia asijifungue.
From the bounds that are stopping her from deliverance, that are not right
Sio halali mwanamke kutimiza miezi 9 na kupitiliza.
for a woman to overdue.
Si vema, ni vema wakajifungua.
It is not good. It is good that they deliver.
Kwa mujibu wa maandiko, siku zimetimia na siku zimepitiliza.
According to the scripture, the days are complete and the days are overdue.
Sasa kila kilichokuwa kinazuia kwa jina la Yesu kiharibiwe.
Now, whatever that was stopping them, in the name of Jesus, be destroyed.
Asante Mungu wa rehema kwa uponyaji na kufungua wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, God of mercy, for healing and deliverance. In the name of Jesus Christ.
Na achilia upako kwenye maji haya wa kuwafungua wanawake hawa kwa jina la Yesu.
I release anointing in this water to deliver these women. In the name of Jesus.
Wengine watajifungua leo, wengine kesho, na wengine kesho kutwa.
Some will deliver today, some tomorrow, and them after that.
Ifikapo siku ya tatu wote watakuwa wamejifungua kwa jina la Yesu.
And the third day, all of them will have their babies in the name of Jesus.
Kila roho za uharibifu achia matumbo yao, achia kizazi, achia milango ya uzazi, na kila mikono miovu iharibiwe.
Spirits of destruction, loose their uterus, loose their be destroyed.
Jesus name. Jesus name. Oh, rabababa. Brother. Rapa shakata baba. Jesus name. Ramama shandarabao. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Weka hapo. Power. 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 Weka vizuri. Waacha hapo, msiwaguse, wanafunguliwa. Chochote cha giza kinaharibiwa. Naomba watu ambao wanajua wanafanya nini. Nyosha mikono juu. Unapokea, unamweka hapo chini. Power. Fungua mdomo wako kila mmoja. Power.
Unasikia nini? Unasikia nini? Haya. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyo ambaye anazaliwa.
Father, I thank you for the child delivered.
Na achilia baraka.
I release blessing.
Giza halina nafasi.
Darkness has no space.
Shakata baba. Msaidie mara moja. Umekuja peke yako?
Nipo na dada yangu
Yuko wapi? Anaitwa dada nani? Dada nani?
Grace.
Haya, Grace. Njoo hapa. Umsaidie aende kwenye gari. Grace aje hapo. Unasikia tayari tofauti, sogea hapa. Ukichelewa itazidi. Haleluya. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Msaidie. Ukiona inachanganya, ukichelewa itazidi. Utashindwa kutembea. Sogea hapa kama tayari, sogea hapa haraka haraka. Hatuna muda wa kusubiri tena. Mama, unasikia nini? Sema unachosikia. Mama, unasikia wapi? Msaidie, msaidie, mlete hapa. Anashikilia tumbo tu. Haya, uwe na amani. Mmeisha shindwa mapepo. Mlishachelewa. 1, 2, 3. Out. Amen. Haya, niangalie hapa. Unaitwa nani?
Asia na mume wangu.
Umekuja na nani? Na mume wako? Oh, huyo ndio mzuri sana. Yuko wapi? Mwite.
Yuko kule nyuma.
Mwambie hani.
Ani njoo
Haya, njoo mume wake, njoo, njoo. Mume wa Asia. Unasikia nini Asia?
hapa.
Wapi? Ah, hiyo ni yenyewe. Si ndio? Naomba huyo mume wake yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Yuko kule nyuma anakuja. Napenda watu ambao wanajua wanafanya nini. Kimbia, kimbia. Haleluya. Njoo hapa. Wewe ndio mume wa Asia. Njoo hapa na nikubariki. Wewe ni mwanaume wa baraka sana. Umemleta wewe mwenyewe.
Amina.
Yes. Pokea neema na mkeo atajifungua salama na wewe umebarikiwa. Mtoto uliye tumboni atazaliwa vizuri leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tayari. Msaidie aende ambulance pale. Haleluya.